Hii ni Freedom Studio na kukaribisha kwenye mafunzo ya utawala bora, na mwasilishaji wako ni Samuel Kakila. Na kukaribisha uwe pamoja na sisi kuanzia katika kipindi hiki na dakika hizi. Kimsingi fuatilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Usiache kucomment, kulike, kushare na kusubscribe, ni muhimu. Na leo nataka niongee na wewe kuhusu maono ya kimkakati, na huu ni mwendelezo wa mafunzo kuhusu maono ya kimkakati kama moja kati ya misingi ya utawala bora. Kimsingi tunaendelea na eneo la misingi ya utawala bora kwenye mada ya kujifunza masuala ya utawala bora. Hatujamaliza, tunaendelea na kwenye eneo la misingi ya utawala bora, tunaendelea na maono ya kimkakati. Maono ya kimkakati tumeyagusia katika videos zilizopita, na tunaendelea na sehemu nyingine ya mazungumzo au mafunzo yanayohusu maono ya kimkakati. Katika hatua zilizopita tuligusa kidogo kuangalia, nafikiri sio kidogo, tuliingia ndani kidogo kwa maana ya maono ya kimkakati, kuyaangalia ni nini na yanatekelezwa namna gani, na nitakukumbusha kidogo kabla ya kuingia kwenye hatua ya leo. Maono ya kimkakati, tulisema kiongozi lazima awe na maono. Si vizuri kiongozi akawa hana maono. Kiongozi yoyote kwenye nafasi yoyote, maono ndiyo yanayombeba kuwa kwenye nafasi aliyoko. Maana yake bila kuwa na maono, bora asingekuwa hapo kwenye nafasi aliyoko. Kwa sababu nini sababu sasa inayomfanya aketi kwenye kiti cha uongozi wakati hana maono? Lakini kuwa kwake kwenye nafasi ya kiti cha uongozi anachoongoza ni kinachoipa thamani au kinachompa thamani au kinachofanya awe na thamani kwenye kiti kile ni maono. Tukatoa mfano au nikatoa mfano nikasema, mtu ukimuuliza kwa nini wewe leo umechaguliwa kwenye nafasi yoyote labda ya ubunge au mwenyekiti wa mtaa, akasema nilikuwa tunatamani toka nikiwa mtoto mdogo kukaa kwenye nafasi, na leo ninafurahi nimekaa kwenye nafasi ya wenyekiti wa kijiji au nafasi ya ubunge. Kimsingi huyo majibu yake hayajatosheleza kwa nini yuko kwenye nafasi. Kuna mwingine utakayemuuliza swali hilo hilo akakujibu kwamba nina maono. Hata akisema nilitamani kuwa kwenye nafasi, nilikuwa natamani toka mtoto mdogo, lakini kimsingi nimekuwa nikiona jamii yangu ina matatizo 1, 2, 3, na mimi nilitamani siku moja nije niyatatue haya matatizo. Labda kuna shida kwenye eneo la sekta ya elimu, kuna shida kwenye huduma za kijamii, maji, umeme, barabara, usafirishaji na kadhalika. Sasa anasema tabu tulioipata jamii yangu, tabu ambayo imeipata, siku zote nilitamani na mimi siku moja nije niwe mkombozi, nije nitoe mchango wangu kama kiongozi kuisaidia jamii yangu kupiga hatua kutoka ilipo kiuchumi, kwenye huduma za kijamii kwenda katika hatua nyingine. Huyo atakuwa amejibu kwa usahihi kwa nini yeye alitaka kuwa kiongozi au kwa nini yeye sasa yuko kwenye kiti cha uongozi. Kiongozi anatakiwa awe na maono ya kusaidia wale anaotaka kuwaongoza, kuwavusha kutoka kwenye hatua moja kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Na maono nilisema hayaishii kuwa maono tu kwamba una maono. Yatengenezee mpango ili uweze kuyasimamia na kuyatekeleza. Na nilikupa mizunguko mitano ya kwamba unaanza na maono, halafu unakwenda kwenye mpango, halafu unakwenda kwenye mpango kimsingi na mikakati ya viachani, kwa sababu mikakati itakuwa ndani ya mpango, lakini na yenyewe ni hatua ya tatu. Halafu hatua ya nne ni usimamizi na utekelezaji. Hatua ya mwisho ni matunda au impact, matokeo ya jumla ya kuanzia kwenye maono. Kwa hiyo maono ya kimkakati lazima yaanze na maono, ndiyo unakwenda kwenye mipango, baadaye mikakati, alafu utekelezaji. Hiyo ni hatua ya nne, utekelezaji na usimamizi vinakwenda pamoja. Utekelezaji na usimamizi kama hatua ya nne, alafu ya mwisho ya tano ni matunda ya kile ambacho ulikuwa unakiona. Sasa maono ya kimkakati, hiyo ndiyo maana yake. Sasa leo kimsingi kabla ya leo kuna kitu kingine ni vizuri nikakikumbusha kwamba nilikueleza kwamba unapokuwa na maono ukaweka kwenye mikakati, ukaweka kwenye mipango, ni vizuri hayo maono ukayaweka au sawa, umeweka kwenye mipango, umeweka kwenye mikakati, unasimamia. Lakini kuna jambo nililisema kwamba ni vizuri maono ya kimkakati yakawekwa kimfumo. Yakawekwa kimfumo ili mfumo umsaidie huyu aliye na maono au hawa walio na maono, ili siku huyu ambaye ana maono au alikuwa na maono, huyu mwenye maono aliyekuwa na maono akitoka, labda ameenda likizo, amehama na kadhalika, hawa wenzake ambao wanaendelea na pengine yuko kwenye term fulani labda ya miaka 5, uongozi wa miaka 5, maono yake yatekelezwe na yatekelezeke, yasimamiwe na wenzake. Kwa nini? Kwa sababu yako kwenye mfumo. Na kuyaweka kwenye mfumo, kwa mfano, ni maono ambayo mtu anayo kama kiongozi wa kitaifa na anaweza kuwa na wenzake. Yanawekwa kwenye mfumo ambao unaweza ukaweka hata sheria, yani ukatengenezewa sheria. Unaweka maono, yatengenezea mpango, yanapitishwa. Kwa mfano kwa nchi ya Tanzania, kama ni kiongozi ana maono au watu fulani wana maono na yanahusu taifa, yanatengenezewa mipango na mikakati, inapelekwa bungeni, inapitishwa, inakuwa ni mipango kamili. Na lazima maono yale na mipango ile, kama ni mpango ambao maono yatawekwa kwenye mpango wa taifa, utakuwa na muda. Katika muda ule ikitokea mtu anaondoka, wale wanaokuja wengine watasimamia. Na mimi kwangu nasema, kwa mfano kama ni maono ya kitaifa, yanapaswa kuwa ya muda mrefu. Sasa hivi katika siku chache zilizopita, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha mpango wa kitaifa wa miaka 25. Na mpango ule maana yake unapitisha maono ya watawala miaka 25 ijayo. Kwangu mimi natamani taifa kama Tanzania ni taifa kubwa na linakuwa, linapaswa kuwa na maono ya muda mrefu zaidi. Maono hata ya miaka 50 au miaka 100.
Watu wanakaa chini, wanatengeneza, wanaweka maono yao on papers na wanaweka mipango na mikakati ya miaka 50 ijayo, ya miaka 100 ijayo. Halafu inapitishwa kwenye, inatengenezewa mipango na mikakati ambayo inapitishwa kwenye bunge. Halafu kwenye bunge wanapitisha mipango, wanapitisha mikakati. Wakipitisha mipango na mikakati hii inakuwa ni mipango na mikakati ya miaka 50, miaka 100 ijayo. Halafu inaanza kusimamiwa na kutekelezwa. No matter kuna kiongozi leo yupo, kesho hata kuwepo. Wengine watakapokuja watakuta yale maono yako kwenye mipango na mikakati imepitishwa na bunge, chombo kikuu cha utunzi wa sheria katika nchi, na kinaendelea. Sasa hii ni namna niligusia katika video iliyopita na nimeongezea leo tena kwa ufafanuzi zaidi, lakini nikiwa na maana ya kwamba maono yanatengenezewa mipango, yanatengenezewa mikakati, na ni vizuri kuiweka kwenye mfumo kama nilivyosema, kama ni maono ya kinchi kwa mfano, ili yaweze kuingia kwenye mfumo ambao unaweza kuwekewa na sheria, alafu maono yale yakasimamiwa na kitaifa, kwa sababu mtu ni mmoja, anaweza akiondoka asiache, anaweza akaondoka, akiondoka asiache gap, wengine wanakuja wanajaza nafasi yake na wanaendelea kusimamia maono yake au maono yao au maono ya kitaifa yaliyopo, na utekelezaji na usimamizi unaendelea mpaka tunaona nini? Matunda. Kwa hiyo haya ndiyo maono ya kimkakati katika videos ambazo zimepita na nilikuwa naelezea. Leo nataka nikueleze kitu kingine ambacho kitakuwa ni muhimu kuhusu maono ya kimkakati, ambacho ni aina tatu za maono ya kimkakati, au unaweza ukasema ni maono ya kimkakati kutoka katika pembe tatu tofauti: pembe ya kwanza, pembe ya pili na pembe ya tatu. Au unaweza ukasema ni namna tatu tofauti za maono ya kimkakati. Kimsingi nitazitaja, nitazifafanua. Namna ya kwanza au aina ya kwanza ya maono ya kimkakati ni yale maono ya kimkakati ambayo kiongozi au mtu mmoja anakuwa na maono. Ni maono yanayotokea kwenye pembe ambayo mtu mmoja ndio ana maono yeye, na maono yake watu wanamuona na maono, wanampa nafasi, na anakuwa ni kiongozi ambaye ataongoza kwa kupewa nafasi na wenzake. Na hii haijalishi, inaweza isiwe kwenye siasa, inaweza ikawa ni kwenye mambo ya utaalamu, inaweza ikawa ni kwenye siasa, inaweza ikawa ni kwenye mambo mengine yanayohusu maendeleo, inaweza ikawa ni kwenye swala la ajira, inaweza ikawa ni kwenye eneo la kuteuliwa, inaweza ikawa ni kwenye sehemu ya kuchaguliwa. Lakini anapewa nafasi mtu mmoja na ana maono, na maono yake yatazalisha changes au mabadiliko kwenye eneo, kwenye kitu anachofanya, kwenye shughuli anayofanya, kwenye utaalamu wake anaokwenda kupeleka pahala. Inaweza ikawa kwenye kampuni, kwenye kiwanda, inaweza ikawa ni kwenye shirika, inaweza ikawa ni kwenye muungano wowote, inaweza ikawa ni serikalini, Inaweza ikawa ni kwenye sekta fulani, inaweza ikawa ni mahala popote, inaweza ikawa ni kwenye hata chombo cha kisiasa au chama. Akapewa nafasi ya kuweka maono yake, wenzake wakayadaka, wakashirikiana naye katika maono. Na sasa vile vipengele vingine vinatakiwa kuzingatiwa vya mipango, mikakati, utekelezaji, usimamizi na matunda. Cha msingi ni yale maono yake yule mtu mmoja kama aina ya kwanza ya maono. Na kikubwa kwenye maono tunachotazamia ni changes, kwa sababu changes, tunaposema maendeleo, maendeleo ndiyo changes zenyewe, ili mradi tu ziwe positive changes, yani ni mabadiliko ambayo ni mabadiliko chanya, sio mabadiliko negative, sio mabadiliko hasi, mabadiliko chanya ambayo tunaona maendeleo, tunaona hatua chanya. Kwa hiyo tunategemea kutokana sasa na huyu mtu mmoja kwa maono yake yatawekwa kwenye mipango na mikakati, lakini pia na usimamizi na utekelezaji wake, na baadaye matunda tutayaona, tutaanza kuona matunda. Hayo matunda ndiyo matokeo tunayoyatarajia kwa maono yake, na matokeo hayo tunayoyatarajia kwa maono yake ndiyo mabadiliko chanya ambayo tunayapata kutokana na maono yake. Hii ni aina ya kwanza kabisa ya maono yanayotoka kwa mtu mmoja. Yeye anapata nafasi, anakaa kwenye position au kwenye nafasi, na anawaongoza wenzake na anasimamia maono yake pamoja na wenzake, na kwa kuweka mipango na mikakati. Halafu tunakuja kupata baada ya utekelezaji na usimamizi na utekelezaji, tunakuja kupata matokeo au matunda kutoka kwa mtu mmoja, na bila kujali ni ngazi gani. Inaweza ikawa huyu bwana tumempa nafasi ya wenyekiti wa kijiji, tumemwona na maono, tunampa nafasi kama mwenyekiti wa kijiji, kama mwenyekiti wa mtaa, kama kiongozi kwenye shirika au kwenye kampuni, kiwanda chetu, tumemwona huyu anafaa kwenye taasisi yetu, kwenye kampuni hii ya kibiashara, tumemwona huyu anafaa kwenye sekta hii ya Wizara ya Afya, huyu anafaa, tumemteua, tumemweka hapo, huyu anafaa kwa taifa letu kuongoza kama rais wa nchi. Kwa hiyo tumemweka pale, tumemchagua, ana maono mtu huyu mmoja. Aina ya pili ya maono au namna nyingine ya pili ya maono au pembe nyingine ambayo unaweza ukaizungumzia kimaono, ambayo ni ya pili, maono yanayotokea kwenye hiyo pembe ya pili au namna ya pili au aina ya pili ya maono, ni maono ya kikundi cha watu, kikundi cha watu kadhaa. So obvious, wanaweza wakawa na mtu ambaye ni kinara zaidi wa maono yale, yes. Lakini yanakuwa yanatokea kwenye kikundi cha watu, wanashirikiana. Wanaweza wakawa ni watu wawili, wanaweza wakawa ni watu watatu, wanaweza wakawa ni watu wanne, wanaweza wakawa ni watu watano, wanaweza nikawa ni group la watu zaidi, lakini hawa wanatengeneza timu ya watu ambao wana maono ya pamoja na watashirikishana kwenye hili. Mimi naona hiki, Wana shape yale maono ya mwenzao. Mwingine anasema sasa kwenye hilo hilo ongeza na hiki, lakini kuna kitu hiki pia. Wanakaa wana discuss na wanaangalia, halafu wanasema sawa, kwenye hilo. Mwingine naye. Kwa hiyo wote wale wanakaa na wanayatazama maono yao, wanayaweka on papers. Na yale maono baada ya kuyaweka kwenye karatasi, wanakuwa na maono ya kikundi cha watu kadhaa, lakini ni maono ya pamoja. Na watu hawa sasa wanaweza kuyaweka yale kwenye mipango, kwenye mikakati. Hii ndiyo aina ya pili ya maono. Wanaweka kwenye mikakati, wanaweka kwenye mipango na mikakati na usimamizi wakati utakapofika na utekelezaji wake, na hatimaye matunda na matokeo. Na wao wanaweza wakapeana kwamba katika usimamizi na utekelezaji wanaweza wakapeana namna ya kwamba nani akae wapi kwenye utekelezaji, wewe kaa hapa, mimi nikae hapa, huyu hawa wakae hapa, ili ule utekelezaji uende vizuri. Lakini kimsingi tunaanza na kwamba maono haya sio ya mtu mmoja, ni maono ya kikundi cha watu kadhaa. Na hii inaweza ikawa ni kwenye eneo lolote, watu wakawa na maono, na yale maono haizuiliwi kuwa na kinara mmoja. Sasa kwenye siasa inaweza ikawa ni kwenye bana, tuna maono haya kwenye jimbo hili, tunataka wewe uwe mbunge, lakini watu kadhaa wakawa na maono na wakawa wamemteua mwenzao aweze kusimama kwenye nafasi kugombea ubunge apate, lakini asimamie maono ya watu hao. Hii inawezekana. Au ni kampuni ambayo watu kadhaa wanakuwa wana maono ya pamoja na wanasema mwenzao atakuwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni kuhakikisha yale maono yanatimia, au mwenyekiti wa bodi. Inategemea na muundo wa utawala na uongozi wa kampuni, na wao wakamuunga mkono, lakini yeye akawa anaongoza, ila maono ni yao wote. Wamemwona anafaa tu kuongoza maono yao, wanamweka kwenye nafasi na wanakwenda naye sasa katika utekelezaji. Na au inaweza ikawa ni katika ngazi ya kitaifa kwamba sasa tunahitaji rais wa nchi, sisi tuna maono 1, 2, 3, wewe mwenzetu chukua fomu, simamia maono haya. Na akafanikiwa kupata, akakaa kwenye nafasi, akachaguliwa, kura zikamwangukia au akachaguliwa kwa kura za wananchi, akakaa kwenye nafasi, lakini kwa kweli anasimamia maono ya kikundi cha watu. Yataingizwa kwenye mipango na mikakati, usimamizi na utekelezaji na matunda mwisho wa siku. Haya ni maono ya kikundi cha watu kadhaa. Wanakuwa ni zaidi ya watu, zaidi ya mtu mmoja, wawili, watatu, watano na kadhalika. Na inategemeana na ukubwa wa kazi, inategemeana na impact ambayo inakusudiwa, kwa maana ya matunda yanayokusudiwa, matokeo yanayokusudiwa. Aina ya mwisho kwa leo, aina ya tatu na ya mwisho kwa leo ya maono ni maono ambayo ni ya kitaifa. Haya siyo maono ya mtu mmoja, siyo maono ya kikundi cha watu wawili, watatu, watano, 10 na kadhalika. Ni maono ya kitaifa. Kwa hiyo haya yatahusisha watu wengi zaidi, na inategemeana muundo wa taifa jinsi ulivyo. Mataifa muundo wake unatofautiana, japo sio sana, lakini Inategemeana pia na muundo wa utawala. Lakini kimsingi maono ya kitaifa yanahusisha watu wengi, yanahusisha watu wengi. Sasa yatatoka kwenye wale watu ambao watahusisha na watahusishwa, na inategemea na muundo wa jinsi ambavyo waratibu wa haya maono watakaokuwa nao wa kuchukua mawazo, fikra za watu kama maono yao, kuyaingiza kwenye eneo moja, maono ya watu kutoka pembe na pande tofauti za nchi, kwa sababu kuna nchi zingine ni muungano wa nchi kadhaa. Ukichukua kama Marekani ni nchi 52 zimeungana, zimetengeneza United States moja. United States imetengeneza nchi moja. United States zimetengeneza nchi moja. Sasa yanaitwa majimbo, lakini kimsingi ni nchi. Nchi kadhaa zimeungana zina nchi moja. Sasa ni eneo kubwa, ni watu wengi, lakini sasa namna ya kutengeneza maono utakayoingiza kwenye mpango na mkakati tayari kusimamia na kutekeleza ulete matunda kwa nchi kama hiyo ambayo ina nchi 52 zimeungana zikatengeneza nchi moja, na ile nchi moja sasa inataka kutekeleza maono yake. Na kuna nchi zingine ni ndogo, ni nchi moja tu, ina kilomita za mraba ukiangalia ni chache. Sasa nchi zinatofautiana, no matter tofauti hiyo ya nchi kubwa ndogo, watu wachache wengi, lakini tujikite tu kwamba maono ya kitaifa katika taifa husika, njia zao wanavyoweza wakachukua maoni ya watu kupata maono ya kinchi au ya kitaifa, kujua kwamba tunahitaji kuwa namna hii sisi kama nchi. Hilo ndilo jambo la msingi, kuhakikisha kwamba wana maono ya kitaifa. Na hii ni muhimu kwa mataifa yote yote, bila kujali ukubwa na idadi na wingi wa watu katika taifa, lakini wanaweza kila taifa kuwa na maono yake. Na cha msingi zaidi kwenye maono haya yawe maono sasa ya kimkakati, kama msingi huu wa utawala bora unavyosema, maono yao yawe ya kimkakati. Maana yake maono haya kwa vyovyote vile italazimika yageuzwe kuwa mpango, kuwa mkakati na yaingizwe kwenye utekelezwaji, ili baadaye yalete matunda na matokeo. Haya yataitwa ni maono ya kitaifa. Na hii ndiyo aina ya tatu ya maono. Msingi kwenye jambo hili, jambo la msingi ni kwamba mara nyingi maono ya kitaifa yanatengenezwa kimfumo. Na mimi nimekuambia toka katika matoleo yaliyopita ya kwamba ni muhimu hata kama ni maono ya mtu mmoja au ni maono ya kundi la watu kama tulivyosema, au ni maono ya kitaifa, haya maono yakaingia kwenye mfumo ili watu kadhaa au mtu aliyekuwa na maono ikitokea akaondoka, maono haya yabaki kwenye mipango, yabaki kwenye mfumo, ili mtu mwingine anayekuja kuchukua nafasi ya huyu mtu atembee kwenye maono yale yale. Kwa sababu gani? Yako kwenye mfumo. Kwa hiyo ni muhimu hili likazingatiwa kwamba ni maono ya mtu, maono ya kikundi, ni maono ya kitaifa, bado ni muhimu kuingizwa kwenye mfumo, yakasimamiwa kimfumo, yakatekelezwa kimfumo, yataleta matunda bila kujali kwamba mwenye maono yupo au ameondoka.
Na kuna kwa mfano kama ni maono ambayo mipango yake itatekelezwa ni ya muda mrefu sana. Nchi nyingi za kidemokrasia marais wana vipindi. Kama nchi ina mipango au maono ya miaka 25 kama Tanzania ilivyo, rais ana miaka yake 5 au 10, ataondoka. Anayekuja mwingine analazimika kusimamia mpango wa miaka hii 25. Kama huyu atakuwa ameongoza kwa miaka 5, itakuwa imebaki miaka 20, na yeye hataimaliza, kuna mwingine atakuja. Ndio umuhimu wa kuweka maono haya kimfumo. Na nimesema kwa nchi kama Tanzania mfano, ambayo ndiyo nchi ambayo mimi ni nchi yangu, wametengeneza mpango wa miaka 25. Maana yake wanabadilisha maono kuyaweka kwenye mpango, na maono wakayaweka kwenye miaka 25 hiyo. Kimsingi nilitamani maono ya nchi kama hii kubwa yawe miaka zaidi, yawe miaka 50, yawe miaka 100 ijayo. Watu wakae chini waangalie miaka 50 ijayo nchi itakuwa wapi, miaka 100 ijayo nchi itakuwa wapi. Wayaweke sasa kwenye mpango, unapitishwa bungeni na unakuwa tayari kusimamiwa na kutekelezwa. Sasa vyovyote vile, lakini maono ya kitaifa ni maono ambayo yanapendeza zaidi na inapendeza zaidi kama yatawekwa kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu ni maono yanayotakiwa kuishi kwa muda mrefu zaidi. Yanaweza kuja kufanyiwa marekebisho pale katikati kama kuna umuhimu, na rumu hiyo ni vizuri iwekwe, lakini ni vizuri maono ya kitaifa yakawa ya muda mrefu zaidi, miaka 50, miaka 100 na kadhalika. Na nadhani nchi nyingi zilizoendelea duniani na hasa zile zilizoko katika tunayoita first world countries au ulimwengu wa nchi ambazo ziko kwenye ulimwengu wa kwanza zinafanya hivi. Wana maono yao ya muda mrefu sana na wanayaweka kwenye mipango ya kitaifa ya muda mrefu sana, wanaanza kusimamia, wameweka kwenye mfumo tayari. Kwa hiyo mara nyingi advantage ya aina ya tatu ya maono ambayo ni aina ya maono ya kitaifa yenyewe yanaingizwa moja kwa moja kwenye mfumo. Sasa inabaki kwenye aina ya kwanza ambayo ni maono ya mtu mmoja, inabaki kwenye aina ya pili ambayo ni maono ya kikundi cha watu kadhaa. Na hii sio kwenye taifa tu, lakini hata kwenye maeneo mengine kama tulivyosema, ni uongozi labda wa kwenye kikundi, uongozi wa kwenye shirika, uongozi wa kwenye kampuni, uongozi wa kwenye kiwanda, uongozi wa kwenye labda ni mtaa, ni kijiji, uongozi wa jimbo, uongozi sasa hata wa kisekta na hata kufika kwenye uongozi wa kitaifa. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za maono, na ni maono ambayo tunayaelezea kimkakati kama jinsi ambavyo tunayaelezea kuwa ni maono ya kimkakati kama jinsi ambavyo msingi wenyewe unasema katika misingi ya utawala bora. Huu ni msingi wa maono ya kimkakati. Leo tumejifunza aina tatu za maono ya kimkakati. Tutaishia hapa, lakini wakati mwingine ujao usiache kutufuatilia ili tuweze kukupa mambo mengine ambayo ni ya msingi zaidi kwenye masuala ya utawala bora. Hii ni Freedom Studio na mimi ni mkufunzi wako Samuel Kakila. Karibu sana.